Naitwa Lydia Charles, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Her Initiative. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua jukwaa letu la Panda Digital ambalo ni jukwaa la kwanza la kidijitali lenye lengo la kuwasaidia wasichana kupata ujuzi na rasilimali za kuanza na kuendesha biashara katika karne hii ya 21. Jukwaa hili linaitwa Panda kwa sababu tumekuwa na mradi kwa takriban miaka 3 ambao unaitwa Panda. Maana yake ni kupanda mbegu ya kujitegemea kwa wasichana. Kwa Kiingereza tunasema being financially independent. Na tumekuwa kwa muda tunawapatia wasichana mafunzo ya vitendo ya kushiriki katika uzalishaji wa shughuli za kiuchumi, kama kwenye masuala ya kilimo, masuala ya vyakula, masuala ya urembo, masuala ya upishi wa keki na kadhalika. Na baada ya mafunzo hayo ya vitendo kwa wiki 8, wasichana wetu huwa wanaenda katika session inaitwa mentorship. Tunaamini kuanza biashara ni moja, lakini kuendesha biashara ni nyingine. Kwa hiyo tunawaunganisha na wataalamu wa masuala ya biashara kwa ajili ya kuwashauri na kuwapa mwongozo ili wanapokutana na changamoto mbalimbali wawe na uwezo wa kuzitatua. Kwa hiyo wanafanya ile session ya mentorship kwa miezi 3, na baada ya hapo tunawaunganisha na wadau wa serikali na taasisi binafsi kwa ajili ya kuwapatia ufadhili wa kifedha, kuwapatia mitaji, lakini pia kuwapatia mikopo. Na kwa serikali tunafanya kazi na wilaya kwa sababu pale kuna 4% ya vijana, 4% ya wanawake, lakini pia kuna 2% ya walemavu. Lakini kwa mashirika binafsi, na maana tunafanya kazi na mabenki kuhakikisha kwamba wasichana wanaweza kupata mikopo ambayo ina riba nafuu. Lakini pia tunawaunganisha na wafadhili ambao ni mtu mmoja mmoja ama mashirika ambayo wanatoa ufadhili bila kuhitaji mrejesho wowote. Na wakati tunafanya mradi huo tulikutana na changamoto ya kwamba watu wengi walitaka kushiriki, twende Arusha, twende Mwanza, twende Kigoma, lakini tukaona ni gharama sana. Kwa hiyo tukawa tunatafakari ni kwa namna gani tunaweza kufanya mradi huu na kufikia watu wengi zaidi. Na hapo ndipo tukaanza kufikiria twende kidijitali. Na mwaka jana March tulipopata janga la corona, miradi yetu mingi ilisimama kwa sababu ya muda, lakini pia kwa sababu ya umbali, tunatakiwa tusiwe karibu. Na hapo ndipo tulipopata wazo la kwamba tunahitaji kwenda kidijitali zaidi. Na sisi kwa kushirikiana na taasisi ya Serengeti Bytes, na hapo ndipo tulipoweza kufikiria kuja na Panda Digital ambalo ni jukwaa la kwanza la Kiswahili lenye lengo la kuwasaidia wasichana kupata ujuzi na rasilimali za kuanza na kuendesha biashara. Jukwaa hili lina malengo yafuatayo. La kwanza ni kuwajengea wasichana uwezo wa kupata ujuzi utakaowawezesha kutengeneza kipato. Tunafahamu sasa hivi tuko kwenye karne ya 21 ambayo kuna mambo mengi sana. Kufanya biashara unahitaji kuwa mbunifu. Kwa hiyo sisi tunaamini wasichana wanahitaji kupata ujuzi wa masuala ya soko la mtandao, masuala ya chapa, masuala ya ufungashaji ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na biashara ambazo zinaweza kushindana kwenye soko. Lengo la pili ni kuchochea ushiriki wa wanawake vijana katika uchumi wa dijitali. Kwa Kiingereza tunasema siku hizi kuna digital divide. Wanaume ni wengi mtandaoni kuliko wanawake kwa sababu mbalimbali, kuweza kumudu gharama, pia muda, kwa sababu wanawake wanakuwa na majukumu mengi sana ya kulea. Hivyo sisi tumeona tunahitaji kuchochea wanawake wengi zaidi waweze kushiriki katika majukwaa ya kidijitali. Kingine tumeona kwamba tunahitaji kuwaunganisha wasichana na fursa mbalimbali kama nilivyosema. Wasichana wanahitaji kupata pesa kwa sababu unaweza ukaanzisha biashara, lakini ili biashara yako ikue lazima uwekeze ifanane katika viwango ambavyo watu wanashindana kinchi, kikanda, lakini pia hata kimataifa. Kwa hiyo tunafikiria kwamba ni muhimu sana kuwaunganisha wasichana na hizi fursa. Inawezekana mtu akaenda mmoja mmoja kutafuta hizi fursa ziko wapi, lakini basi sisi tukaona hebu tufanye hiyo kazi kwa ajili yako. Tuzitafute, tuziweke. Ukiingia katika jukwaa letu utazikuta. Kama unataka mafunzo, unataka mikopo, unataka mitaji, utazikuta pale. Lakini kitu kingine ni kwamba tunajiandaa kuhakikisha kwamba hakuna kitu kitakachowazuia wasichana kupata ujuzi, kukutanishwa na fursa kwa sababu ya majanga kama corona. Kwa hiyo tunajiandaa, kuwe na corona, kusiwe na corona, kuwe na janga lingine, wasichana bado wanaweza kupata utaalamu huu. Kingine ambacho tulikizingatia ni kwamba biashara ni matangazo, zinahitaji kutangazwa. Tunafanyaje? Kwa hiyo jukwaa letu kuna sehemu ambayo tunaiita soko. Ni sehemu ambayo tunatangaza biashara zote za wasichana wa Kitanzania. Kwa hiyo pale utakuta picha ya biashara, maelezo na namba zake za simu na pia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Ni kama platform kubwa ambazo nyingine za Kiingereza zipo wanafanya. Ila sisi tukasema hebu tuweke biashara zetu. Mtu akitaka kujua biashara za wasichana wa Kitanzania zipo wapi, akiingia kwenye Panda Digital anazipata.
Zaidi ya yote, tumeangalia pia Panda Digital kuwa ni kanzidata maalum ya wasichana wajasiriamali wa Tanzania. Tunasema database, wako wapi? Wakiingia katika ile platform yetu wanaweza kujisajili, na sisi tunakuwa na database ya wasichana wafanyabiashara wote Tanzania nzima, awe Mwanza, awe Dodoma, awe Arusha, kote watakuwepo. Lakini pia tumeangalia vikwazo kama vya muda. Wakati mwingine unaweza ukaandaa mafunzo, unahitaji watu labda watoke Kimara waje mafunzo Posta. Hii ina maana unaweza kujifunza kwa muda wako wewe. Lakini pia pesa za kuwafikia watu mikoani ni gharama zaidi, na maana hii tunawafikia watu wengi zaidi. Lakini zaidi ya yote, Panda Digital ni platform ambayo ni ya kibunifu na ya tofauti, ndio maana ina matumizi mbalimbali, kwamba unaweza kutumia kwa kutangaza, unaweza kupata fursa, unaweza kujifunza. Na tunaangalia katika mafunzo, Given pale alikuwa anaelezea, ukiingia unachagua kozi unayohitaji wewe kwa kipindi hicho. Ukimaliza kuna maswali unafanya, ukishafanya hadi unamaliza kozi nzima kuna cheti pia unapata. Kwa hiyo tunaiona kama ni platform ambayo ina uhitaji kwa sasa kulinganisha na hali ambayo tupo, lakini pia inaendana na kasi ya kukua kwa uchumi wa kidijitali.
Tambulisha, naitwa Given Edward. Shughuli yangu kubwa ni masuala ya IT, hasa kwenye kutengeneza mifumo ya mitandao ya simu pamoja na ya SMS, ujumbe mfupi, kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama makampuni, lakini pia taasisi kama Her Initiative ambapo wamekuwa wakilenga. Labda kifupi kuhusu mfumo wa Panda ni kwamba jambo kubwa ambalo tulitaka kulifanya na kulitofautisha tofauti na mitandao mingine ni kwamba unaweza ukajifunza sehemu nyingi mtandaoni, lakini kabla ya Panda Digital kulikuwa mna sehemu ambako unaweza ukaenda kama kijana au binti wa Kitanzania ukahisi huko nyumbani. Wakati tunatengeneza hii platform, jambo kubwa tulojiuliza ni binti wa Kitanzania anapotaka kujifunza anahitaji vitu gani, lakini pia huwa anapata changamoto gani. Jambo mwisho tukajiuliza ni kwamba angependelea kupata nini. So hili sio jambo tu ambalo liliwazwa likatengenezwa, lakini pia kama Lili alivyosema ni zaidi ya miaka 3 sasa tangu Panda ianze kufanya kazi mpaka kuamua kwenda katika mfumo wa kidigitali. So tulizingatia hayo maswali na tukaamua tutengeneze mfumo ambao moja, lugha inaeleweka hata kama hujui Kiingereza, especially kama hujui Kiingereza, mfumo Her Initiative ametengeneza kwa ajili yako wewe. Lakini cha pili ni urahisi wa utumiaji. Zoezi zima la kujisajili kwa ajili ya kutumia huu mfumo ni chini ya dakika 2. Unakuwa tayari umeshajisajili na unakuwa tayari umeshaanza kujifunza. Zaidi ya hapo, mpangilio wa kozi zilizokuwepo au masomo yaliyokuwepo ni kwa namna ambayo tumejaribu kutengeneza ule mfumo wa darasani ambapo mwalimu anafundisha huku unachukua notes au kama una swali unauliza. Namna tulivyotengeneza mfumo ni kwamba binti unaweza ukawa unaangalia video unafundishwa hapo hapo bila kuama, ukawa unaandika notes zako pembeni ukazisave, kiasi kwamba siku nyingine sio lazima uangalie video yote upya, unaweza ukaenda tu ukafungua notes zako ukaendelea kusoma. Kama una swali, kuna sehemu unaweza ukaacha maswali. Kama unataka kujadiliana na wengine, kuna sehemu unaweza ukaacha opinion zako, mawazo yako, wengine wakaja wakachangia. So hilo ndio jambo kubwa zaidi kuhusu mfumo la kuzingatia kwamba umetengenezwa kwa ajili ya binti wa Kitanzania. Huyo ndio mtu ambaye alikuwa akilini wakati mfumo unatengenezwa, tofauti na mifumo mingine ambayo mtumiaji anaweza kuwa mtu yoyote au lugha inaweza ikawa changamoto.